Okay, karibu sana kwenye BOOM NEWS, BOOM NEWS ya Furaha TV, yani sehemu pekee ambapo na make sure kwamba ule unyama wote, yani story zote za movie kali zilizopita, zilizopo na zijazo, basi na kudondoshea hapa, na story zote za wasanii wa movie kutoka hapa Bongo au kombele mbele yao, na make sure kwamba unazipata. Okay, leo kwenye BOOM NEWS nimekusogezea hii hapa, inaitwa Freetown. Ni ya muda kidogo, ila ni bonge moja la movie. Rate yake ni 4.5, lakini unyama ni wa kutosha sana na imebase kwenye true story kutokea huko Liberia chini ya director Adam Abel. Karibu sana, mimi naitwa Winnie.
It isn't safe to be here any longer. There are rebels everywhere, in the city and in the jungle. They're going to set up roadblocks and checkpoints at every intersection between here and the border.
He's not going home. We're going to teach.
How can you teach when people's lives are at risk?
It is not safe anyway. Then we will leave the country.
Hii story yake ni kwamba ilitokea vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Liberia, ambapo kuna kabila halitakiwi na ukijulikana tu mtu unatokea kwenye hilo kabila basi unauawa. Kilichofanyika sasa, magaidi wakawa wanapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, akikutwa mtu anaulizwa wewe unatokea kabila gani? Akisema tu ni mtu wa hilo kabila anauawa, kama sio mtu wa kabila hilo basi anaachwa. Kwa bahati mbaya, wamisionari wanaotokea kwenye hicho kijiji, mmoja wao unaambiwa anatokea kwenye hilo kabila ambalo mtu ukijulikana unatokea kwenye kabila hilo basi unauawa. Ikabidi sasa wajiorganize, yani waunde kikundi kwa ajili ya kupita mtaa kwa mtaa kueneza neno la Mungu ili kumnusuru mwenzao aepukane na hilo janga. Obviously utataka kujua, je, walifanikiwa? Na kwa nini mtu kujulikana unatokea kwenye hili kabila unauawa? So cha kufanya wewe itafute, icheki. Mimi kazi yangu ni moja tu, naitwa Winnie, nicheki Instagram Winnie_Mmary. Cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Furaha FM TZ na Furaha TV kwa story kali na tamu kama hizi. Till next time.